Tutatembea pamoja. Mimi nataka niwaulize, mnataka tupange ajira ya hawa vijana na tupange masomo ya watoto wetu na tupange vile ya kuzalisha chakula, ama mnataka tuendelee na maandamano, tupiganishe watu kwa Kenya? Nyinyi ni watu wa kupanga maandamano? Mimi nimewaambia hawa watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa, na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi. Ama namna gani, my friends? Mi nataka niwaulize, sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Mnaharibu mali ya watu, mnaharibu biashara ya watu, mnapiganisha wananchi, damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mulimaliza ama kuna yenye imebaki? Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mulibakisha ati mtapiga siku ingine? Si ilipiga ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 iko hapa mbele? Si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho? Na mimi nataka niwaulize jameni, tuungane tafadhali, na waomba Wakenya wote. Uchaguzi tumemaliza, sasa tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kupiganisha Wakenya. Hakuna haja ya kulete fujo, hakuna haja ya kuharibu mali, hakuna haja ya kupoteza maisha ya wananchi wetu. Ile ya muhimu ni tupange vile ajira itapatikana, vile tutazalisha chakula ya kutosha, vile kila mtu atafanya biashara yake na vile tutapeleka taifa letu la Kenya mbele.